Ambacho anahisi kwake ni sahihi, lakini ninachokiamini kwangu mimi na uwezo wangu wa kufikiri, makosa ni sehemu ya mchezo na tunajifunza kutokana na makosa, sio? Haimaanishi kwamba Stephane AZIZ Ki kukosa penalti ni mchezaji mbaya, sio? Ni mchezaji ambaye hivi sasa ukiwataja wachezaji wenye daraja la Stephane AZIZ Ki, kwangu mimi nafikiri unaweza ukawa unawatafuta kwa tochi. Si mchezaji ambaye anafanya kazi kwa kubahatisha, na ni mchezaji ambaye hata kucheza Young Africans ni kwa bahati mbaya. Maana yake mapenzi binafsi ya mchezaji, lakini ushawishi wa pale ambapo yupo ndio umemfanya AZIZ Ki aendelee kubaki Young Africans. Lakini mbali na hapo, si mchezaji ambaye alipaswa kucheza kwenye ligi yetu. Kuna timu nyingi sana ambazo zinamhitaji na timu zenye malengo ya kutoa CAF Confederation, CAF Champions League, lakini yeye amechagua kubaki Young Africans. Yanga ambayo inapitia wakati mgumu kwa hivi sasa, unaweza ukasema, kwa sababu matumaini ya michuano ya kimataifa ni kama tayari wameshaachana nayo baada ya kuwa wametolewa, sio? So kwa daraja alilonalo Stephane AZIZ Ki, kwangu mimi sifikiri kama ni mchezaji ambaye unahitaji ushauri wa daktari kuweza kujua ni mchezaji wa namna gani. Lakini tunavyosema makosa ni sehemu ya mchezo, inadhihirika na hakuna binadamu ambaye akosei kwenye maisha ya kawaida, yaani ukiacha tu kwenye mpira. Kwa hiyo mchezaji anavyokosea, kwanza kile ambacho kitazungumzwa nje ya mashabiki, kama nakichukulia kwenye upande wa positive inawezekana ikawa mbaya sana kwa upande wake, na kama akaichukulia kwa upande wa positive inawezekana ikawa nzuri kwake, kwa sababu ukichukulia kwenye upande wa negative utajihisi kwamba wewe ni mkosefu, kwa maana huwezi kufanya kile ambacho wao wanakihitaji. Imewahi kutokea kwa mchezaji kama Hussein Kazi baada ya kusababisha penalty kwenye dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Young Africans. Unaona imani ya yeye kuwa anaanza na kuamini kwamba ni mchezaji ambaye ana daraja fulani ni kama imepotea kwa makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni, sio? Imetokea kwa Kelvin Kijili kwenye mchezo wa Young Africans na Simba baada ya kuwa amejifunga. Kwa mechi za mwanzo ni kama alikuwa na mfululizo wa kuanza, lakini unaona hivi sasa Fadlu Davids anajaribu kuswitch wakati mwingine Valentino Nouma na Mohamed Hussein, lakini kwa Shomari Kapombe ameendelea kumwamini. Kwa nini? Kwa sababu ni kama mchezaji amepoteza ile hali ya kujiamini, kwa maana hata uwezo wake wa kufikiri ni kama umepungua. Kwa hiyo unavyomuanzisha ni kama una muongezea mzigo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa wachezaji ambao wako kwenye hatua za ukuaji, ikitokea akawa na pressure kutoka nje ya mashabiki, yani pale ndo unamharibu mazima. Lakini kwa mchezaji ambaye ni bora na amekamilika, kwa maana fitness level yake iko kwa hali ya juu, kama unawataja sasa kina Cristiano Ronaldo au akina Stephane AZIZ Ki, maana yake wao hawasikilizi nje ya mashabiki, wanachosikiliza nini mwalimu anataka nini nikafanye. Kwa hiyo kwangu mimi.